MANZOKI, mchezaji wa zamani wa Vipers ambaye alikuwa anahusishwa sana kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini baadaye tukaona taarifa kwamba ametimukia huko China. Lakini katika dirisha hili dogo pia la usajili pia anahusishwa kujiunga na Simba. Mtangazaji wa EFM Maulidi Kitenge ametoa taarifa hii kuhusiana na mchezaji huyo kujiunga Simba. Yeye ameandika hivi: MANZOKI kuwasili Tanzania, mazungumzo na Simba. Mshambuliaji MANZOKI anatarajiwa kuwasili nchini Tanzania wiki hii kukutana na viongozi wa Simba kujadili uwezekano wa kuhamia katika klabu hiyo. Mkataba wake haukuwa moja kwa moja kama ilivyotarajiwa awali, maana klabu anayoitumikia kwa sasa Daily Pro ya China ilimpa ofa kubwa mchezaji huyo, hivyo anatafuta masharti mapya ya kusaini Simba. Simba inasita kuongezewa masharti mapya kwa sababu MANZOKI kwa sasa ana jeraha linalomfanya arejee uwanjani mwishoni mwa mwezi Machi, na lengo la Simba ni kumtumia mchezaji huyo katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwezi Februari mwaka huu wa 2023. MANZOKI mwenye miaka 25 ameonyesha nia ya kutaka kucheza klabu ya Simba. Kwa sasa yupo nchini Uganda, na hii ni nukuu ya kile alichokiandika Maulidi Kitenge akitupa taarifa za MANZOKI kujiunga katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokiandika mtangazaji ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM? Mimi naitwa Hassani Thabiti, endelea kusubscribe HTM News kwa taarifa nyingi zaidi.